Hi, welcome to today's podcast featuring Evangelist Teresa carrying a very powerful sermon titled Be Strong and Courageous. Welcome.
Thank you and God bless you. Yeah, nawakaribisha wacha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Deuteronomy 31 kutoka 1 to 8 na Mungu atawabariki. Acha kwanza tusome Deuteronomy 31 verse 6 inatuambia ya kwamba be strong and of a good courage, fear not, nor be afraid of them, for the Lord your God, he it is who does go with you. He will not fail you nor forsake you. Praise the name of Jesus Christ. Hapa tunaona ya kwamba Moses is 120 years old. He has led the people for 40 years. And then God tells him, you will not cross over. Because Moses was a type of law, and the law can never possess the land because of the man's vile mwanadamu alianguka. Sasa yote ililetwa na ikakuwa sasa dhambi. Sasa hapo tunaona ya kwamba only grace can inherit the promise. Wacha tusome in Galatians 3:18. Galatians 3:18 nasema ya kwamba Galatians 3:18, for it if the inheritance depends on the law, then it no longer depends on the promise. But God in his grace gave it to Abraham through a promise. Ndio tunaona hapa ya kwamba haikupokewa kupitia sheria, ni kwa neema. Kwa neema ndio Mungu akapatia Abraham the promise. Jina la Bwana lipewe sifa. Israel tunaona ya kwamba is about to enter the promised land, lakini tunaona ya kwamba sometimes God stops you not because you fail but because your assignments meant has changed. Sababu tunaona ya kwamba Musa anaambiwa ya kwamba you will not enter. Alikuwa anaongoza watu na alikuwa amewaongoza for 40 years, lakini ikafika hapa Mungu akamwambia hataingia. Kwa nini? Sometimes hata Mungu anaweza kustop kufanya kitu sio sababu anakuchukia ama sababu hataki uendelee, lakini inawezekana assignment imebadilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tusome 3 verses 3, that one verses 3 inasema ya kwamba inasema the Lord your God, he will go over before you, and he will destroy these nations from before you, and you shall possess them. And Joshua, he shall go over before you, as the Lord has said. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba Joshua was chosen by the Lord to lead the people. Praise Jesus Christ. Israel alikuwa wa lead into the promised land, lakini tunaona ya kwamba Joshua, he's a type of Christ. Actually, the Jewish name of Jesus was Joshua. Praise the name of Jesus Christ. At Jesus, it means savior. Praise the name of Jesus. Jesus has done for us what we could not do for ourselves. In other words, he became our substitute. And our identification with him guarantees us the victory. Praise the name of Jesus Christ. Our Joshua now, our today's Joshua ambaye anatuongoza, tunaona ya kwamba ni Yesu Kristo. Yeye ndiye type of Joshua ambao alikuwa anaongoza wana wa Israeli wakati ule, lakini sasa sisi tunaongozwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ningetaka tusome verses 6 and 7. Deuteronomy that 1 6 to 7 inasema, be strong and of good courage, fear not, nor be afraid of them, for the Lord your God, he is it is who does go with you. He will not fail you nor forsake you. 7. And Moses called unto Joshua and said unto him in the sight of all Israel, be strong and of A good courage, for you must go with these people unto the land which the Lord has sworn unto their fathers to give them, and you shall cause them to inherit. Praise the name of Jesus Christ. What a promise it holds even today. Praise the name of Jesus Christ. It is greater promise ambayo hata leo inatubeba. Hata hiyo promise mpaka leo inatubeba. Kwa nini? Walikuwa wanaambiwa fear not, kwa sababu fear was real. Praise the name of Jesus Christ. Because of the battle ahead of them. Jina la Bwana lipewe sifa, because of an unknown future. Hallelujah. Courage is trusting God when you are seeing like there is no way. Yeah, hiyo ndio courage. Unatumainia Mungu hata wakati mahali unaona hakuna njia. Unamtumainia Mungu. Even today we need not to fear. He will not leave us nor forsake us. Hata leo mpendwa, nakwambia mahali unanisikiliza ya kwamba usiogope, sababu Mungu ni yeye huyu ametutumania ya kwamba anatuambia usiogope. Hata kama unaona hujui kesho yako iko namna gani, Mungu ametumana neno ya kwamba anasema usiogope. Hata kama huu mwaka unashindwa itakuwa namna gani, usiogope. Hata kama watoto wako uko nao hapo unashindwa watasoma namna gani, unaambiwa usiogope. Hata kama unasikia mwili yako iko na magonjwa ambayo hauelewi, Mungu anasema usiogope. Usikubali kuinama moyo. Mungu anasema ya kwamba usiogope, usikubali kuogopa lolote, kwa sababu anasema he will never leave you nor forsake you. Hata wakati dakika hii mahali unanisikiza ukiwa, ujue ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe na amekushikilia, amekushika na hautaaibika, kwa sababu yeye ndiye anatutumania, anatuambia usiogope. Hata huu mwaka anatumana, anatuambia usiogope. Huu mwaka ameushika na mbele anajua iko sawa, sababu ako pamoja na sisi, anatuambia tusiogope. Jina la Bwana lipewe sifa. We need courage to obey God. Tunahitaji courage. We need courage to start again. Hata kama ulifail last year, ulifail jana, we jipatie moyo na uanzie tena. Hata kama ni hiyo biashara unaona kama inadidimia, mpendwa, nakwambia mahali huko anzia tena. Hata kama unashindwa watoto wangu watasoma namna gani, walifukuzwa shule, mpendwa, mahali huko anzia tena. Hata kama unashindwa kesho kutakuwa namna gani, kuna Mungu ambaye anakuambia fear not, anakuambia start again. Jina la Bwana lipewe sifa. Our heavenly Joshua alone has already done for us everything that is needed for us to possess the heavenly promise. Ndio, tuko na wa heavenly Joshua ambaye ni Jesus Christ, ambaye alijitoa, akajitoa kama sacrifice, damu yake msalabani akaimwaga, kazi iliyoisha ya msalaba. Hiyo ndio inatuashua ya kwamba anatupenda. Mungu anasema for God so loved the world, he sent his only begotten son. Alituma Yesu sababu anakupenda. Mahali huko ujue hauko peke yako, uko na Mungu ambaye anakupenda, uko na Mungu ambaye anakujali, ya kwamba alituma mwana wake wa pekee aje akulipie gharama. Mpendwa, mahali uko, uko na Baba ambaye anakupenda na uko na Heavenly Joshua ambaye atafanya upossess the promises za mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. We must but place our faith exclusively in Christ at the cross. The Holy Spirit will then see it to it that every promise is possessed. Tukiwa na tumeshikilia Yesu, naye Roho Mtakatifu yeye ndiye atahakikisha ya kwamba promise zote ambazo tumeahidiwa tutazishika sababu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tusome verses 8. Inasema ya kwamba that one verses 8 inatuambia ya kwamba and the Lord he it is who does go before you, he will be with you. He will not fail you, neither forsake you. Fear not, neither be dismayed. Praise the name of Jesus Christ. God goes before you. Praise the name of Jesus Christ. God goes with you. God is allowed you. Mpendwa, hauko peke yako.
Hautembei peke yako, unatembea na Mungu. Sikia verse 8 vile inasema, at the Lord, he it is who does go before you. He will be with you. Hiyo wewe ni wewe anaambia ya kwamba atakuwa pamoja nawe. He will not fail you. Hata kubali ufail. Mpendwa, usiogope, unaona unashindwa kesho yangu iko namna gani. Usiogope, anakuambia he will not fail you, neither forsake you. Fear not. Anakuambia usiogope. Mpendwa, angalia hiyo verses, hiyo chapter 31 yote imerudia mara ngapi? Fear not. Mpendwa, usikubali kuogofya na lolote huu mwaka. Mungu anatumana, anatuambia usiogope. You are not walking into tomorrow alone. Uko na Mungu ambaye anakuambia ya kwamba he will not fail you, neither forsake you. Hivyo ndio anatuambia. Before your life, God has already been there. Kabla ufike mpendwa, Mungu ako kesho yako ile kesho ambayo hujui inabeba nini, Mungu alishafika, alishakutangulia. Na Mungu akiwa mbele yako, mbele kuko sawa katika jina la Yesu Kristo. God will not fail you. Hata kufail, hauta fail katika hiyo kitu unataka kuanzisha. Kama ni masomo unataka kuanzisha, unataka kuingia katika course na unaogopa, usiogope mpendwa. Mungu anasema he will not fail you. Anakuambia he will not forsake you. Hata kama unataka kuanzisha biashara yako ama unataka kuingia kazi, kuna kazi ambayo unataka kuenda, usiogope. Anakuambia he will not fail you. Anakuambia he will not forsake you. Men may fail you, but God never fails. Watu wanaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kuacha. Hata kama mwaka jana ulifail, hii mwaka kuna Mungu ambaye ametutumania anatuambia ya kwamba he it is who does go before you. He will be with you. He will not fail you, neither forsake you. Fear not, neither be dismayed. Praise the name of Jesus Christ. Ya mpendwa, soma hiyo chapter 31 uone Mungu penye anakurudilia mara mingi, fear not. Hata dakika hii nimekuja kusema fear not. Nini hiyo inakuogofya mpendwa? Usiogope. Uko na hofu mahali hapo ya kwamba moyo wako umeinama sababu ya jambo fulani. Inuka mpendwa, na ujue kuna Mungu ambaye ametumana ya kwamba siku ya leo anasema fear not. Jina la Bwana lipewe sifa. You will enter into your promises. Utaingia katika promise ambayo amekupromise huu mwaka. Utaingia katika promise ambayo amekupromise ya jamii yako. Promise ambayo amekupromise kwa masomo yako. Hiyo promise amekupromise lazima Mungu ataitimiza, kwa sababu anasema fear not. Anakuambia ako pamoja na wewe. Anasema he will never fail you, nor forsake you. God goes before you. Anaenda mbele yako, hauendi peke yako, kuna mwenye amekutangulia. Kwa hivyo hiyo njia unapitia, Mungu ameshaenda akaitengeneza. Haupitii njia ambayo haijapitiwa tena, Mungu amekutengenezea njia. Mpendwa, pitia hiyo njia. Pigana vita njema ya imani katika jina la Yesu Kristo. You will finish strong in Jesus name. Na kutabiria kwambia mahali hapa utamaliza vyema katika jina la Yesu Kristo. Be strong and courageous, for the Lord your God goes with you. Hivyo ndio Mungu ametumana ya kwamba siku ya leo tuweze kuambiwa ya kwamba he will not fail you, hata wahi kuacha. Anasema fear not. Be of good courage. Kuwa ujitie nguvu mpendwa mahali uko. Huu mwaka Mungu ako pamoja nawe. Usikubali lolote likuinamishe moyo, usikubali lolote likuogofye katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umeenda ukaambiwa uko na magonjwa ambayo inatisha, mpendwa, Mungu anatumana ya kwamba usiogope. Hata kama ni magonjwa ambao daktari wameita majina ingine gumu, ambao hata wewe umesikia ukasikia kama moyo utainama, mpendwa, Mungu anasema usiogope. Mungu anasema he will never leave you nor forsake you. Anasema ako pamoja na wewe. Mimi nimekuja kukuambia be strong and courageous, for the Lord your God goes with you. Hiyo ndio neno la leo ambao nimekuja kuwapatia katika jina la Yesu.
Yeah, thank you for tuning in to our podcast. Please like, share, and subscribe. Thank you.